Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii wiki mzima tumeshuhudia watu wakizungumza kuhusu Zakayo. Zakayo, Zakayo. Swala ni ZAKAYO ni nani haswa? Naam, katika kitabu cha kinachotumiwa na majirani zetu wa Kristo iko habari ya Zakayo. Na Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru katika kijiji cha Yeriko. Wakati mmoja Nabii Allah Isa ambaye anatambulika kwa upande mwingine kama Yesu, katika safari yake alipita kwenye kijiji hiki cha Yeriko ambayo kulikuwa kuna huyu bwana Zakayo. Na Zakayo alipojua kwamba Bwana Isa, Bwana Yesu ama Nabii Allah Isa anapita katika kile kijiji chao, alitamani sana kumuona, na kwa kuwa alikuwa ni mtu mfupi hakuweza kumuona Nabii Allah Isa. So akabidi akimbie aende apande kwenye mti mahali akijua kwamba Nabii Isa atapita. So alipokwenda kupanda pale kwenye mti, Nabii Isa kweli akapita, na alipopita yeye akamuona Nabii Isa na Nabii Isa akamuona Zakayo, akamwambia ZAKAYO, shuka haraka. Ndipo pale pale akashuka na akamwambia, leo nitakula chakula na wewe. Na watu wakashangaa kwenye kile kijiji kwamba inakuwaje nabii huyu mtakatifu, bwana huyu mtukufu anaenda kula chakula kwa Zakayo, Zakayo ambaye kwamba alikuwa amechukiza kwenye kile kijiji kwa sababu ya kutoza watu ushuru. Ndipo akamwambia Nabii Isa, akamwambia, Bwana, leo mimi nitatoa nusu ya mali yangu wapelekewe maskini. Kwa hivyo kama ulikuwa hujui habari ya ZAKAYO ni nani, ZAKAYO ni huyu bwana ambaye ni mtoza ushuru aliyekuwa katika kijiji cha Yeriko, na mali yake nusu alimwambia Bwana Isa kwamba hii mali nitatoa kwa maskini, na kila ambaye kwamba niliyemdhulumu nitamlipa mara nne zaidi. Natumai umefahamu ni nini maana ya ni nini jina hili ZAKAYO. Kwa hivyo tunapoendelea kuzungumza kuhusu habari za ZAKAYO, mwelewe ZAKAYO hasa ni nani. Asanteni sana.